Kwa majina naitwa Kuduishe Kisowile, ni mhitimu wa daktari katika chuo cha Herbert Kairuki. Pia ni mwandishi wa masuala ya afya ya akili pamoja na masuala ya afya ya uzazi. Leo nimepokea tuzo ya kuwa balozi bora wa mwaka wa masuala ya afya ya akili. Mimi kupitia mitandao ya kijamii, Twitter na Instagram, huwa ninatoa elimu ya afya ya akili. Pia ninaandika makala mbalimbali katika magazeti kama The Citizen na Mwananchi kuhusu masuala ya afya ya akili. Mostly naandika kuhusu masuala ya uzazi kuanzia sexual abuse na mambo ya adverse childhood experience ambayo ni matukio ambayo yanatokea mtu akiwa mdogo ambayo yana shape jinsi gani afya yake ya akili inavyokuwa.
Labda hasa katika kunanii makala hizo umegundua chanzo hasa cha matatizo ya afya ya akili ni nini kwa vijana?
Nimegundua chanzo hasa cha matatizo ya afya ya akili huanzia katika utoto wetu. Jinsi malezi, makuzi yetu yalivyokuwa, ambao kuna mambo ya kutelekezwa kihisia na kimwili, mtu anakuwa labda hana wazazi, hana mtu ambaye anamwamini wa kuongea naye. Pia matukio ya kunyanyaswa kijinsia, kimwili au hivyo. Kwa hiyo hayo yote yanachangia mtu baadaye anakuja kufanya maamuzi gani na anakuwaje na afya yake ya akili. Mambo ya addiction, uraibu wa pombe, madawa, yote yanaanzia udogoni, jinsi ambavyo mtu anapitia. Coping skills alizojifunza katika maisha yake yote ndio anachangia mtu anakuwaje akiwa mtu mzima katika masuala ya afya ya akili.
Kwa ni nini yani?
Mimi kwa sababu ni kipindi chote ambacho naandika nilikuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo mara nyingi mtu akihitaji msaada namuelekeza kwa watu ambao wameshasomea, wamepewa certificate kwamba huyu anaweza akatoa hizo huduma za masuala ya afya ya akili. Katika kipindi ambacho tulikuwa tunafanya rotation ya psychiatry wapi Mirembe, nilipata muda kujifunza zaidi kuona jinsi gani wagonjwa wa matatizo ya akili wanasaidiwa kupitia dawa, kupitia ushauri, na nimejifunza mengi kwa kweli. Kitu ambacho naweza kuwashauri wa Tanzania na watu wengine, wadau wa masuala ya afya ya akili, waendelee kujifunza kupitia organization mbalimbali, kupitia hospitali hizi. Ukienda utapata elimu nzuri sana kuhusu masuala ya afya ya akili. Hii tuzo kwanza imekuwa surprise, sikutegemea kuipata. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa Mental Health Tanzania kunipa tuzo kama hii, na imenimotivate kwamba kazi ninayoifanya nilikuwa naifanya kwa sababu napenda tu, lakini imenimotivate kwamba watu wanasikia, kwamba elimu inafikia watu. Kwa hiyo natakiwa nifanye juhudi zaidi kuwafikia watu wengi zaidi, nisiishie kwenye mitandao ya kijamii, nitafute njia mbadala za kuwafikia watu wengi zaidi ambao maybe hawapo katika mitandao ya kijamii. Jamii inaathirika kwa kiasi kikubwa kuanzia katika uzalishaji mali na mambo mengine, kwa sababu tofauti na imani ya wengi kwamba matatizo ya afya ya akili ni mtu anavyokuwa labda anapiga watu au vipi, lakini kuna sonona. Wanasema duniani kila sekunde 40 mtu anajiua. Hayo yote yanaanzia kwenye matatizo ya afya ya akili, na tunahitaji kuwa na elimu zaidi. Bila hii elimu hatuwezi tukafikia, kwa sababu hata magonjwa ya kimwili mara nyingi yanaanzia kwenye matatizo ya akili.
Na ni hatari kiasi gani kuwanyanyapaa watu ambao wana matatizo ya afya ya akili?
Ni hatari kwanza kwa sababu tunapowanyanyapaa, tunapowaita yale maneno ya kwa kunyanyapaa, labda vichaa, chizi, haya yanawafanya wasiwe tayari kuomba ule msaada wanaohitaji. Lakini pia tunakuwa tunawatenga. Kwa hiyo hawa watu wanaishia kupata shida kubwa zaidi, na mwingine anapoanza kuona labda ana dalili za kupata yale matatizo, anashindwa kuomba msaada kwa sababu kitu cha kwanza ambacho anajua ataitwa chizi. Kwa hiyo inakuwa inaongeza tatizo zaidi ya kulipunguza.
Kwa majina naitwa Filimina Scarioni, nimemaliza mwaka wangu wa tano wa udaktari chuo cha St. Joseph, ni Administrative Director wa Mental Health Tanzania. Tumeamua kumpatia Kuduishe hiyo zawadi kwa sababu Kati ya watu kila mwaka Mental Health Tanzania waga tuna utaratibu wa kutoa award kwa mtu ambaye ana advocate on mental health, kwa sababu si watu wengi wanaongelea mental health. Kwa hiyo sisi tukasema lazima kila mwaka tutafute mtu ambaye ni the best anaye advocate. Kwa hiyo Kudu amekuwa akifanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii, Twitter sana sana na Instagram. Kwa hiyo tukamfuatilia na tukaona kwamba anafaa, kwa sababu kwanza ni daktari, amemaliza udaktari, kwa kile atakachokuwa anakifanya atakuwa anakielewa zaidi. Kwa hiyo tunataka hii akaendeleze zaidi na zaidi kwenye jamii yake, kokote kule atakakopangiwa kazi, akazidi kuelimisha watu kuhusu afya ya akili. Sio tu kila siku tunaongelea afya ya mwili, tunajua tunaumwa malaria, tunajua, lakini hatujui kama sisi akili zetu zinaweza kuumwa. Kwa hiyo tunataka watu waelewe kwamba afya ya akili ni muhimu kama ilivyo afya yao ya mwili.
Kwa mchakato wenu ulikuwa na watu wangapi mkaona yeye ndo amestahili zaidi?
Hapana, mchakato wetu sio kwamba tulikuwa tuna sort out wala tulikuwa kuna mashindano. Hapana, lakini tulijaribu kuangalia. Sawa, tulikuwa tuna watu tunaowafikiria, lakini tukajaribu kuangalia the best ambaye ameshawafikia watu wengi. Na hata hivyo watu wanaofanya mambo ya mental health ni wachache. Kwa hata kwenye listi yetu tulikuwa hatuna zaidi ya watu watatu wanaotoa elimu kuhusu afya ya akili kama ma advocates. Kwa we think she really deserves that. Yeah.
Wito wenu kwa vijana?
Tunaomba vijana wa make sure wana take care afya zao za akili, kwa sababu bila afya ya akili hamna kitu chochote kitakachoenda. Utapoteza dreams zako nyingi kwa sababu afya yako ya akili haiko vizuri. Tunaomba vijana wajitahidi sana kupata help pale wanapohisi afya zao za akili haziko vizuri, lakini pia wakaweze kuweza kutafuta njia za kupata elimu kuhusu afya ya akili, wakaweze kuelimika kuhusu afya ya akili. Pale wanapohisi wana shida waone wataalamu, kwa sababu kwenye Mental Health Tanzania tuna wataalamu, tuna psychiatrist, tuna psychologist, pia tuna app, Mental Health Tanzania app. Kwa hiyo wajaribu kuvisit kuliko kila siku uko kwenye Instagram unaangalia umbea, waingie kwenye app kama hizi wajifunze kuhusu afya ya akili ili waweze kuachana na makundi, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo vinavyoathiri vijana. Yeah.
Asante. Jina lako tena?
Filimina.
Mwachia mic. Jina lake au tuliandika?
Yeah, naitwa Filimina Scalion, ni Administrative Director wa Mental Health Tanzania.